Nimeitikia kukaa na huyo dem. Nimeitikia. Huyu dem ndiye hataki. No, itabidi huyu dem aitikie tukae pamoja na yeye. Kama sivyo, yeye basi ajiondoe, mimi nibaki basi na bwanangu.
So guys, tumekaa huko nje na Karo, mi nikaona anakaa mtu mwenye ako na stress, ako depressed, nikaamua nimlete hapa aniambie hata apart from kujua like mfalme ni bwana ya mtu, ako na bibi, ako na mtoto, in short ako na familia, mbona bado anakuamilia na aniambie stress ni za nini ako nazo. So mi nilikuwa nakuuliza hivi Karo, uko na stress za nini?
Mara niko na stress mingi sana Angie B aki. Nimetoa huyu mfalme kutoka kwa mabati. Alikuwa hana hata kitu hata moja. Alikuwa analala kwa floor, nimemtoa kutoka chini. Nimekuwa nikimprovide. Mimi ndio nimemtoa kwa hiyo nyumba ya mabati nikamleta hapa pale tunaishi. Nimembuyia pikipiki. Nikamtafutia kazi, but haoni kitu yote. Mimi hadi kazi yangu nafanyanga ndio inafanya, nafanyanga kazi ya cereal. Hii ndogo ndio inasupportiki kitu, kila kitu. Lakini huyu jamaa hata haoni haki. Afa tena huyu dema anakuja kutoka nini
Canada.
Canada. Anakuja kunipiga kama nani haki. Ajui venye nimepitia uchungu na huyu jamaa. Huyu jamaa akinichapa, huyu jamaa hata nimpata kwanza kilewa haki.
Alikuwa mlevi, alikuwa anakunywa pombe sana.
Mlevi kabisa. Pombe kabisa. Amekuwa akinichapa na mimi namvumilia. Hata ukiniangalia.
Jesus.
Amekuwa akinichapa, mimi nimevumilia haki yangu yote.
Kwa hivyo ni toxic man.
Alikuwa mbaya kabisa.
Na vipi pengine umesema hapa nimeona uko na maalama.
Huku kote ukiniangalia nakaa kidonda kila mahali, nimemvumilia. Hadi amenipeleka, hata jana akisema ati amenipeleka huku kwa wazazi au si wazazi wake. Na sijui hata venye nitafanya.
Kwa hivyo alikupeleka kwa wazazi fake.
Dhani hata kwa wazazi fake hata na hata ningejua tu. I wish ningejua, hata ningesikiza mama yangu venye aliniambia haki.
Kwani mamako alikuwa anakuambianga nini yeye?
Mamangu alikuwa ananiambia niachane na huyo jamaa, kuna future tutaenda naye mbali. Niachane tu na yeye. But mi wapi, niliona huyu ndio the right person. Juu nilikuwa nampenda haki na roho yangu yote. Na sio sasa ndio nimefungua macho nikajionea. I wish I knew.
Kwa hiyo sasa unaona ana future.
But nampenda. Napenda huyo jamaa haki.
Hata despite kuona ana future bado unampenda.
Nampenda bado. Juu mimi nimemtoa kutoka kwa mabati mpaka saa hii. Mpaka ikabidi nimbebe mimba yake haki. Kama singekuwa nampenda ningembebea mimba.
Hapana, ungembebea mimba ama maybe ulitaka kumblackmail na hiyo mimba.
Mimi nilikuwa nimesema juu tuko pamoja, acha nimbebe mimba, at least akuwa anaona mtoto wake reality, akuwa anaanza kusema my baby, unaona? Juu hata mimi nilikuwa natamani nipate mtoto kama nini, mtoto na yeye. But afa huyu dem anakuja kunichapa chapa hapa ati niachane na bwana yake, ati amekuwa akituma pesa mingi kutoka huko. Na mimi hata hizo pesa sijaiziona aki. Hizo pesa hata kama ningekuwa naziona hata hizo shilingi ningemwambia nimekuwa nikiziona hizo pesa, lakini sijaiziona hata pesa hata shilingi hata. Juu mimi nimekuwa nikilipa hiyo rent. Mi hiyo ni pikipiki mimi ndo napelekanga service, ikiharibika mimi ndo napelekanga, nalipa na pesa zangu. Nikiuliza huyo jamaa pesa unapelekanga wapi? Ananiambia naekanga mafuta. Sasa mimi hapo sitashughulika, unaona? Juu nampenda. Lakini jamaa amenionyesha mambo mengi haki. Sijui yopitie mambo yote.
Na sasa kama amekuonyesha yote na bibi yake amerudi, mbona usimwache yake na familia yake ufanye mambo yako?
As siwezi mwacha, pia mimi nampenda. Nimevumilia yote. Kama ningekuwa nimemwacha kitambo, ningekuwa nimemwacha kitambo, but nimevumilia na hii mapenzi. Hiyo time alikuwa ananichapa ndio ningemwacha, but sasa hii siwezi mwacha. Hata afanye nini, hata anipeleke kwa hiyo kwa nini kwa wachawi, sitamwacha. Hata alifanyie nini siwezi mwacha. Hata bibi najua kwenda. Mimi kwanza ninajua Mungu kabisa. Kwa hiyo uchawi wake tutaenda sisi wote.
Kwa hivyo umeamua kabisa uache bwana ya wenyewe.
Siwachi na siwachi, ni wangu pia, tutavumiliana na tukae pamoja. Pia mimi nampenda.
Kwa hivyo pia ni bwana yako.
Ni bwanangu, nimepitia mambo mengi na yeye.
Na sasa Hiyo mimba yako ulipata ukipenda ama ulipata by accident?
Nilikuwa napenda mimba sana, nimzalia. Hadi nilifurahia venye nilipata, but nilikuwa nataka kumpatia ka surprise juu birthday yake iko karibu kukaribia. Nilikuwa nimesema nitamfanyia ka surprise kazuri. At least atajua niko na mimba yake. Unaona?
Na sasa hii story yenye inaendelea, umeambia mamako mambo ambayo yanaendelea juu umesema mamako alikuonya.
Sijamwambia kitu yote, but nataka kumwambia.
So mamako anakaa huko Nairobi.
Mamangu ako hapa Nairobi.
Tunaweza muona.
Mamangu tunaweza muona.
Jesus.
Then hata ningesikiza mamangu kutoka gani mimi mara ya kwanza, hata marafiki za wao jamaa wameni advice, but mimi nani nimestick na mimi peke yangu, napenda ujamaa.
Na mbona usichukue hii chance uachane na yeye?
Siwezi achana naye, nampenda pia mimi. Mtu nimevumilia na yeye, amenichapa yangu yote, but bado nampenda. Mi hata nifanyie tu juu chini, at least nipate bwanangu haki. At least nimuone.
Kwa hivyo bado unataka kuongea na yeye?
Jana bado nataka kuongea naye. Jana venye walitoka sijakula hata sijui pali hata alilala, nampigia simu ashiki simu zangu kabisa kabisa kabisa.
Kwa hivyo vile tunaongea hivi sasa kwa njaa.
Sijui niko njaa kabisa, hata sijui bwanangu hata amekula nini ama ashiki simu zangu. Najaribu kupigia marafiki zake pia, marafiki zake wananiambia wajampata, ashiki simu. Sijui pali alienda aki.
Kwa hivyo simu zako ashiki kabisa.
Ashiki kabisa kabisa kabisa. Sijui hata amelala wapi ama ameenda wapi. Mi nampenda kabisa kabisa. Hata kama huyu dem anani advice ni tutatoa hii mimba, mi siwezi toa hii mimba kabisa, siwezi, napenda.
Na
Siwezi kabisa. Hata kama ananikasi na mtoto anakasi mtoto wangu,
kwa hivyo mimba hutoi kabisa.
Sitoi kabisa, hata afanye nini afanye. Mi nifanyie tu juu chini tu nipate bwanangu kabisa.
Nao kuona bwanako, mimi nahakikisha nimeletea bwanako muongee. Sijui ni bwanako ama ni bwanake, lakini sisi sote pia tutakutana. Lazima hii story tuongelelee hadi tupate mwisho wake. Lakini kitu nakuomba, unajua ni bwana wenyewe.
Lakini huyu bwanangu hakuniambia kutoka mwanzo. Mi amekuja kuniambia hapa baadaye. After nimeshampenda, nimempenda na roho yangu yote, nimemfanyia kila kitu. Angeniambia from the start go basi.
Sasa wewe unaishi aje na mwanaume? Maybe ulisema unamvalisha, chakula ni wewe unampea, nyumba ni wewe unamlipia, hakuna kitu analipa. How do you survive?
Ukipenda mtu Angie B, utamfanyia kila kitu. Hata akuwe na nini, utamfanyia tu kila kitu. So mi juu ya mapenzi ikabidi tu nimfanyie kila kitu. Nikamtoa kutoka kwa nyumba ya mabati pale hakuna kitu yoyote. Ndio nikamleta pale. Nimemjua, nimemwonyesha kuvaa. Nimemfanyia kila kitu. But ani appreciate. Sijui sasa nitafanya nini haki.
Ya mambo yanakaa magumu sana. Ya mambo yanakaa ngumu tena zaidi.
Ni hata naweza penda kujua wazazi wake real kabisa. Au fake nilionyeshwa mzazi fake kabisa haki.
Unataka kujua wazazi wake wa ukweli ndio mkaongea nao ama ufanyaje?
Tujue venye tutasolve hii kesi haki. At least watu advice venye tutafanya juu mimi siwezi mwacha. Nampenda jamaa.
Sasa wazazi wake atasema wewe ni husband snatcher.
Hata wakisema basi hata sijui venye nitafanya, niko so confused aki, totally kabisa, niko na stress kabisa. Hata sijui pale nitaanzia aki kabisa. Kama si ni hivyo, kama atarudia bwana bibi yake wa Canada, basi anirudishie kila kitu nimefanya, hadi hizo manguo, nichukue hata manguo zangu na nizichome. Siwezi mwachia. Atuambie katikati ya mimi ama ni huyo jamaa, ni huyo kamdemu wa Canada. Kama ni huyo demu wa Canada, aniachie kila kitu zangu. Na mimi sijaiona pesa ya huyo demu hata shilingi.
Mimi ndio nimefanya kila kitu. So mimi hata naongoja, hata nataka tu kuona bwanangu kwanza kwanza, hiyo ni kitu yangu ya kwanza, hata nataka kumuona aki.
Kwa hivyo unataka kuona bwanako sana sana.
Kumuona. Juu hata sijui venye ako, hata amevaa nini, hata sijui kama ameoga hata.
Lakini wewe ndio ulikosa. Kwa nini mkaletana juu na alikuwa anasema mrudi chini?
So huyu dem ndiye alikuwanga juu, mimi ndiye nilikuwanga chini. Mimi nimeitikia kukaa na huyo dem. Nimeitikia, huyu dem ndiye hataki. Unaona? Sasa ndio jamaa ndiye akatoka. Kama dem angekuja chini, ingekuwa sawa. Mimi nimekubali. Hata tulikuwa tunatoka hiyo nini, hiyo one bedroom, twende two bedroom. Nilikuwa nimeshatafuta two bedroom.
Kwa hivyo ulikuwa umeshajipanga juu unapenda kwa wife wako.
Mimi nampenda yangu yote. Nimetafuta two bedroom ndio tuende tukae maisha poa. At least two bedroom, yeye atakuanga kwa hii room, kwa hii room. After one week anaenda nalala na yeye, hii wiki ingine anakuja analala. I was ready to share my husband. Unaona? Na yeye. Na nimempokea na roho yangu yote vizuri. But huyu dem anakuja kunionyesha madharau huku.
Kwa hivyo uko ready kukaa na huyo mwanaume hata ikuwe nini?
Niko hata nini, until death do us apart. Niko ready. Nitafanya kila kitu mpaka nikae na yeye.
Na mwanamke yeye akikubali huna shida, mtaishi pamoja.
Mi tutaishi pamoja kabisa kabisa. Nampenda huyo mwanaume wangu. Itabidi huyu dem aitikie tukae pamoja na yeye. Kama sivyo, yeye basi ajiondoe, mimi nibaki basi na bwanangu.
Kwa hivyo kama hataki anaweza jiondoa uendelee na maisha yako na mume wako.
Mimi nitaendelea na bwanangu.
Na sasa hizi pesa zake zenye anaongelelea mtafanya aje? Juu ana claim kuna pesa zake na sasa hivi anasema anaishi maisha ya mateso juu alikuwa anainvest kwa huyo mwanaume hadi akasahau familia yake mwenyewe.
Itabidi bwana amrudishie mizigo zake, hizo pesa zake, kila kitu amrudishie, sisi tutarudi maisha yetu tukae pamoja.
Kwa hivyo hutaki kujua mali bwanako atatoa vitu zake arudishe, kitu nataka kujua
Than hata adhani msupport azirudishe. Achane na huyo bibi, tubaki pamoja peaceful venye tulikuanga. Then nitamsupport aweze kurudishia huyo dem pesa zake
Akikubali.
akikubali. But kama dem atakukuja chini tukae pamoja, ni sawa, mimi niko ready kukaa na yeye. Kama ataondoka, tutamrudishia kila kitu.
Na si pia dem mwingine anasema pia anapenda huyo bwana yenyu, hawezi kumwacha.
Itabidi huyo dem akuje chini, tukae pamoja, tusaidiane. Hii maisha ni kusaidiana, ni kusapotiana. Itabidi huyo dem akuje chini, tusapotiane, tujue pale tutaendelea, tuende kwa wazazi wote. Unaona? At least tujuane na kila mambo iendelee vizuri.
Kwa hivyo nimo ningependa kuona mamako at least ongee 1 2 3 nisikie kama wewe unasema ukweli ama uongo. Mamako anaweza kuwa available kweli aje?
Mamangu ako available anytime, ako available.
Kwa hivyo tukimuita atakuja.
Atakuja.
Juu hii kesi inakaa ngumu, ningependa kujua kama mamako alijua na kama mamako alikwambia hivyo maybe aliona kuna kitu mbaya mbele yako. So sasa amekupata.
Hata nashindwa venye nita-explainia mamangu hii mambo yote. Hata venye nitamface nimwambie. Nashindwa kabisa, totally vibaya, nashindwa. Sijui hata nitamuelekezea aje, nimuelezee aje. Stress, nimejiwekea stress kwa stress ingine. But kama mimi siwezi toa hii mimba, wajue hivyo. Na bwanangu siwezi achia mtu yoyote. Kabisa kabisa. Then tukae sisi wote. Angie B, tu naomba hapa tu unisaidie kabisa. Unitetee kwa mamangu, kwa kila kitu, mamangu aingie tu, aelewe hii mambo tu. Mimi sasa nasikia niko na stress, nimechoka yangu kabisa, hata nasikia kujiua aki.
Hapana, usifikirie kujiua.
Nimesikia maisha yangu imefika mwisho kabisa kabisa. Mi acha tu niende nikapumzike, tuongee kesho mamangu akikuja.
So kesho ni umesema unataka kuona bwanako na mamako.
Na mamangu. What?
So umesema uko njaa, si naweza kuwekea chakula ukule?
Si,
Sasa nikupee chakula ukule.
mimi niko tu sawa tu. Cha tu nitakula siku nitaona bwanangu. Hiyo siku ndio nitakula.
Kwa hiyo siku zingine utakula
Sitakula mpaka nimuone ndio nitakula.
Kwa hiyo mama kukaa njaa juu ya mwanaume.
Nitakaa njaa juu ya huyo mwanaume mpaka siku nitamuona ndio nitakula.
Magumu haya.
Acha niende, tuongee kesho nikipata bwanangu. Ukikuja nayo niite.
Sawa, nitajaribu kuongea naye then nitakwambia, lakini enda ujaribu kukula.
Siwezi kula juu. Mpaka nimpate ndio nitaweza kukula.
What? Guys, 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 guys. Haya ni magumu. Mwanaume anang'ang'aniwa hivyo sana. Kwani wanaume wako na nini ama mwanaume ako na nini aswa inafanya anang'ang'aniwa hivyo zaidi? Anyways, tutakuja kujua baadaye kwa kuwa kilicho na mwanzo kina mwisho wake. Thank you guys for watching. Acha tutafutane sasa na bwanake na mamake. Nawapenda tena zaidi ya kuwapenda. Bye bye for now.